Ya Sheikh? Sheikh? Salamu alaykum warahmatullah.
Waalaikum salaam.
كيف حالك؟
بخير.
Wema Sheikh Shabani nimekuta?
Ndo kwanza anafika.
Okay, naomba tunazungumza naye inshallah.
Naam, naam.
Ustaz.
Salamu alaykum warahmatullah.
Waalaikum salaam.
Kaifa alhali ya ibni?
بخير.
Vipi hali yako?
Mzima.
Naam, vipi?
Kuna chief kaja na shida naye.
Kuna mgeni?
Naam.
Haya, nakuja. Uko nje hapo eh?
Naam.
Haya, muda nimefika sasa hivi. Salamu alaykum.
Salamu alaykum.
Salamu, hali yako bwana? Vipi habari za hivi?
Alhamdulillah alhamdulillah shukran.
Salama.
Salamu alaikum.
Habari za wapi bwana?
Ah, Sheikh, ninatokea maeneo ya Tunguu huko.
Ah, maeneo Tunguu. Karibu sana. Karibu ndani basi.
Okay inshallah, hapana tatizo inshallah.
Karibu, karibu ndani.
Inshallah inshallah.
Karibu.
Okay inshallah.
Naam, karibu shekhe.
Okay inshallah inshallah inshallah.
Karibu, karibu. Tafadhali.
Inshallah.
Haya. Leta habari zetu.
Sheikh bana, kuna jambo kidogo limetokezea kiupande wetu, limekuwa kama mtihani.
Ndio.
Ingawaje qadara Allahu ma shaa faala, lakini na ndugu yangu ama dada yangu ambaye alhamdulillah alipata riziki ya mume, lakini takriban kama waume wanne hivi, na Allah alikuwa akileta mitihani kwa kuja kumposa kama lakini kinachotokezea unakuta kunakuwa na mitihani kidogo inakuja, kwa sababu kuna mmoja alipata ajali hakurudi tena, kabidi asafirishwe toka nje ya nchi kabisa.
Ndio. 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 Wanakusudia waume maana wamekuja kumposa watu. Sahihi.
Lakini kuna mwingine pia alikuja akaposa, baada ya pale akatoa mahari nusu, lakini akasema nimesamehe. Ah, shekhe, njoo chukua nini mahari yako. Akasema la, nimesamehe mie. Ikawa imekwenda katika hali kama hiyo mpaka wote watatu. Lakini hivi juzi, maanake wiki hii hii tuliokuwa nayo, kumetokezea mume mwingine kaja akaposa, alhamdulillah, kafika mpaka siku ya harusi, ilikuwa ni juzi.
Ndio. Ndio.
Lakini kilichotokezea, imetokezea mtihani mwingine kwamba yule mume imekuja kughairika harusi msikitini, shekhe.
Subhanallah alazim.
Sasa ikawa mtihani mkubwa, maanake akatafurani pale, na nafikiri nafahamu ghasia chungu mzima.
Subhanallah. Ndio.
Sasa Sheikh Shaban, nikakutafuta sana kiukweli, ndani ya siku mbili hizi nimekuwa nikikutafuta mno.
Naam. Kweli majukumu mengi shekhe.
Sasa alhamdulillah mpaka leo nikafahamishwa, nikaambiwa bwana, huyu shekhe unaweza kumpata maeneo ya nyumbani kwake, maeneo haya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimekuja nimeuliza mpaka nimefika.
Karibu sana.
Sasa jambo lilokuwepo Sheikh Shaban, tunafuatilia sana vipindi vyako, tunakuwa tunatizama baadhi ya darasa zako na haya.
Ndio. Tayeb. Tayeb.
Sasa tukakaa katika familia kule, tukakubaliana kwamba Sheikh Shaban ana kijana wake yule mkubwa Hamadi.
Ndio. Ndio.
Sasa tukaja na ombi Sheikh Shaban, tunaomba ombi letu usilikatae.
Ombi gani shekhe?
Tunajua kwamba kijana wako alhamdulillah akhlaki utakuwa uko vizuri alhamdulillah, kama ulivyokuwa mwenyewe insha Allah.
Tunaomba kheri inshallah. Naam.
Sasa tumepata kufahamu na tukapata kusikia kwamba una kijana wako mkubwa yule ambaye kishamaliza kusoma.
Ni kweli.
Sasa kwa tunataka Sheikh Shaban aje kumstiri yule ndugu yangu ama yule dada yangu aje kumstiri, yani aje kumuoa.
Ndio. Kivipi yani amoe?
Ah, Sheikh Shaban, kuhusiana na masuala ya mahari na nini na nini, sisi tushajiandaa.
Kuhusu. Lakini hana uwezo. Na mimi sijajipanga kumuozesha kwa sasa hivi, sina uwezo wa pesa kumlipia mahari.
Ah, la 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 la, mahari Sheikh Shaban ipo kule mahari, hilo si tatizo Sheikh Shaban.
Pakumweka bado sijapaweka bado.
Sisi tunachokitaka aje kumuoa tu, mahari ndio ipo Sheikh Shaban kule.
Mahari. Na ipo vipi? Sijatoa bado mimi.
Ah, si alitoa yule shekhe ambaye amesema ameghairi naye pia.
Ipo. Ah, sijafahamu bado. Yaani mahari ya yule muwezeshe mtoto wangu mimi?
Naam, naam,
Hapana, haiwezekani.
haiwezekani kwamba hutaki Sheikh Shaban kumuoa
Haiwezekani. Ah, si kwamba sitaki. Nataka, lakini si kwa njia kama hii. Kwa sababu gani?
Kivipi?
Mahari aliyotoa yule mume mwingine kumposa yule mwanamke, yale mahari ni mali ya yule, ni haki ya yule.
Naam. Mm. Mhm. Mm.
Sasa kisheria haiwezekani kwamba mali aliyotoa mtu mwingine kwa munasaba kuoa yeye ijaliwe kuwa ni mahari ya mtu mwingine.
Mm. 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 Lakini sikashasamehe Sheikh Shabani.
Kasamehe ndiyo, kasamehe katika njia gani? Kasamehe katika njia ya kuhususia yale mahari, au kwamba yeye kaghairi kule kuoa. Kwa kusamehe kwake kule hakumhalalishi huyu kuwa ndo mali yake yeye. Ni lazima mwanangu atoe mahari yake mwenyewe kumuoa yule mwanamke. Ile pesa aliyosamehe, ikiwa atatumia wale kule waliosamehewa ile pesa, ni wao wenyewe. Kwa hivyo la yahillu malu mri'in muslimin illa an tibi nafsihi, mali ya mtu haihalaliki kuitumia isipokuwa kwa ridhaa yake mwenyewe. Ndio maana Mungu akasema katika Qur'an tukufu, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kuambia wanaume, fankihuhunna biidhni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna faridha, waoweni wanawake kwa idhini za watu wao, mawali wao, na wapeni mali yao kuwa ni faradhi kwenu. Kwa hivyo lazima mtu atoe mali yake, na iko aya mashuhuri unaijua Sheikh wangu, aya mashuhuri kwa watu wengi, arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim, kwamba wanaume ni wasimamizi wa wanawake kwa yale waliofadhilishwa baadhi yao juu ya baadhi nyingine, na kwa kule kutoa kwao mali zao wenyewe. Kwa lazima mtoto wangu atoe mali yake mwenyewe, au nimtolee mimi mali yangu, kwa sababu mtoto wangu na mali zangu yote ni mali yangu mimi. Anta wa maluka liabika. Kwa hivyo haitosihi kumwozesha kwa mahari ya mtu mwingine, ila ingelikuwa mahari yale, mfano yule mtu kaghairi akamletea mwanangu mfano kwamba bwana, nakupa hii zawadi bwana, chukua pesa hizi kaoe, mfano au tumia. Angemilikisha kwa njia hiyo ingefaa, kwa kuwa angemilikishwa kwa njia halali. Yaani kwa njia hii itakuwa haifai kumwolea kwa mahari ya mtu mwingine. Kwa mahari yale bwana itakuwa inawezekana.
Lakini sasa Sheikh Shabani, okay, kwa sababu unajua tumeshagharamika na kwa mujibu wa hali, manake tayari tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya harusi na wazee wakanituma kuja kuzungumza na wewe ili tupate kijana wako apate kumstiri ndugu yetu, na kutokana kwamba tulikuwa hatufahamu, sasa nitawafikishia ujumbe huu inshallah.
Tupange mengine, lakini si hili. Naam, ndio, ndio, ndio. Ujumbe huu ufikishe bwana.
Isipokuwa Sheikh Shabani, tulikuwa nataka ni stara.
Naam, tayib.
Sasa sisi ikiwezekana, kama utakubaliana na sisi kwa ombi letu hili, yeye manake tutamkhafifishia mahari, hata kama itakuwa ni msahafu.
Naam, tayib. Naam,
Sheikh Shabani, naamini hawezi kukosa msahafu tu japo wowote, maana hata kama si lazima watafsiri, basi iwe kama ndo mahari yake, maana kilichokuwepo kikubwa tunataka stara.
ndio. Tayib. Naam,
Sheikh Shabani, je, sijui itakuwa hilo kwa hilo itakuwa tuko tayari?
tayib. Sasa hili jambo jema sasa hapa pazuri, si kwa nia kwamba wepesi wa mahari, hapana, kwa mujibu wa sheria ilivyo.
Naam.
Kwa sababu mahari ni kitu gani?
Mm. Mm.
Ni mali ambayo anaitoa mume kumpa mke ambaye anamuoa, manake kumpa, ikiwa mali hiyo ni ya halali. Sasa mali kisheria ni kila ambacho kinaruhusika kukimiliki kisheria na kitabia katika vilivyohalalishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa msahafu ni mali, ni mali ule, kwa sababu unaweza kuuzwa ukawa ni gharama.
Mm.
Na pia hadithi zimekuja, Mtume SAW aliozesha baadhi ya maswahaba kwa mahari ya kwamba yeye ile Qur'ani aliyokuwa nayo kaihifadhi na kuifahamu, basi hiyo kumfundisha kwake mkewe ndiyo mahari yake, yale manufaa ya kumfundisha mkewe Qur'ani ni mahari yake.
Mm.
Akamwambia kwamba zawajtuka bima ma'aka min alquran, nimekuozesha mke huyu kwa kile ambacho unacho katika miongoni mwa Qur'ani, kwa akamfundisha mkewe Qur'ani kwa ndo mahari yake yale. Bali katika hadithi ya Imam Tirmidhi vile vile Mtume SAW alaihi amehadithia habari katika hadithi ya Amir bin Rabi'a ya kwamba aliolewa mwanamke katika Bani Fuzara, kabila la Bani Fuzara, Al-Fuzaria.
Mm.
Aliolewa mwanamke yule kwa mahari ya kanda mbili. Subhanallah, kanda mbili.
Allahu.
Maki msahafu una thamani zaidi kuliko kanda mbili.
Naam.
Mtume SAW akamuuliza mwanamke yule, aradhiti min nafsiki wa maliki bin alaini? Faqalat na'am. Faajaza Nabii sallallahu alayhi wasallam nikahaha. Mtume akamuuliza mwanamke yule, je, wewe mwanamke umeridhika binafsi yako mwenyewe kuolewa, maki nafsi yako mwenyewe na mali yako uliyomiliki katika miliki yako mwenyewe, je, umeridhika wewe kuolewa kwa mahari kanda mbili? Akasema naam, nimeridhika ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitisha ile ndoa, ikapita, ikasihi. Kwa hivyo kwa mahari, msahafu, viatu, mkoba, kitabu, kitabu chochote katika vya halali inafaa. Kwa hivyo kwa hili niko tayari inshallah, na tutaweza kuozesha kwa njia ya kawaida inshallah.
Inshallah Sheikh Shabani, mimi nashukuru kwa hili na wallahi nimefurahi mno, nimefurahi sana inshallah.
Barakallahu fik. Na mimi nimefurahi sana. Tuombe dua mwanangu apate mke naye.
Kwa hiyo naamini
Lakini pia nakuhusia subiri sana, kwa sababu mtihani huo kukosa mume wa mwanzo, wa pili, wa tatu, huu ni mtihani. Mwenyezi Mungu kaandika, tusio na hofu yoyote. Riziki yake itakuja katika njia iliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Riziki yake ilikuwa haijawa bado, akaghairi wa kwanza, akaghairi wa pili, kwa tunasubira. Tusifanye yote yalikuwa na khalifu sheria ya Mwenyezi Mungu. Kwa mtihani wa mume wa kwanza kapita, wa pili kapita, wa tatu, hadi mpaka Mwenyezi Mungu na makadirio yake mwenyewe. Usio na hofu lolote katika hilo.
Inshallah, shukran.
Uwe na ikhlas inshallah. Shukran.
Inshallah, shukran.
Karibu sana.
Inshallah, inshallah.
Asante, asante.
Okay, inshallah.
Barakallahu fik. Asante.
Wa baraka inshallah, inshallah.
Asante.
Okay, inshallah. Shukran habibi.
Haya, sawa.
Inshallah.